Na yeye akaweka akakumbatia mti, akamwambia wewe ufiki. Na kila mtu anataka kufanya hivyo. Hiyo ni kutokea upande huu wa Afrika Mashariki. Duniani nimeona wakati huu tunakuja alfajiri hii nilikuwa kuna hotuba ya Rais Donald Trump wa Marekani.
Mm.
Jana tulikuwa tukiangalia taarifa nyingi za eneo lile. Tukawa tunaona picha zinatolewa. Jana wa Marekani walikuwa wakitoa baadhi ya picha zinazoonyesha meli kubwa kweli kweli ya kivita ikiwa safarini kuelekea karibu kabisa na Irani.
Mm. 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 Mm.
Ndani ya meli hiyo kuna ni kama uwanja.
Mm.
Ile ni meli, lakini wanasema ndani ya meli ni uwanja wa vita.
Kuna ndege zaidi ya 90.
Ndege zaidi ya 90 zipo ndani ya ndege. Ni kama uwanja mkubwa wa vita ambao ukitua, afu wanasema ni uwanja ambao utakuwa baharini. Kwa hiyo vita inapiganiwa, wenyewe wakiamua kuitumia wanaitumia wakiwa baharini.
Mm.
Kwa hiyo kuna uwanja mkubwa ndani ya meli ile na vifaa vyote unavyovijua wewe vya kivita vipo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hotuba ya Trump ya alfajiri hii, watu wengi wakawa wakisubiria kuona anaweza akasema nini kuhusu wanachokifanya, wanaenda wapi? Yaani swali lilikuwa wanaenda wapi?
Mm.
Sasa Trump amezungumza.
Trump amezungumza, na hii ni historia ya moto sana bwana Trump, bwana Mtei. Trump amezungumza masuala ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati. Na huu ulikuwa ni mkutano wa kiuchumi ambao alikuwa ana address kama rais, lakini vile vile akagusia, kama unafahamu kwamba Trump ni kiongozi ambaye anapenda huu maarufu wa kisiasa.
Haachi jambo lipite.
Hawezi kuacha jambo kabisa.
Anajua mnachotaka kujua.
Na amezungumza na ameendelea kuionya Iran. Kwanza amezungumza yeye ndo rais tangu Marekani takriban miaka 22, anasema kwamba ameweza kuangamiza mpango wa Irani kurutubisha mpango wake wa nyuklia yale katika maeneo yake matatu ya mwaka jana, Fordo, Tehran na Isfahan. Lakini vile vile amezungumza sahari ambayo inaendelea ndani ya wiki hii, wiki moja. Anasema kwamba baada ya ile meli ya Abraham Lincoln kwenda Mashariki ya Kati, anasema kuna mzigo mwingine wa Amada utatoka vile vile unakaribia katika eneo la Ghuba ya Uajemi. Na anawaambia Irani kwamba lazima wa make deal.
Dili gani?
Deal gani? Swali la kwanza. Lakini vile vile katika upande wa pili, Irani nao jana umefanya mazoezi ya kujiweka tayari. Na katika top military officer wa Iran tayari wameshachagua successor kama wakifa katika uwanja wa vita. Lakini vile vile mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman jana amezungumza na rais wa Iran Masoud Pezeshkian kuzungumza masuala Mashariki ya Kati, kwa sababu wao walisema kwamba hawataruhusu angalau kuweza kutumika kuweza kuishambulia Iran. Lakini vile vile kuna nimeona vile vile Houthi katika mlango bahari wa Al-Mandeb huko eneo la Somalia, nao wanajiandaa, wanasema kwamba vita ikianza haitapita meli yote katika mlango bahari. Sasa hii maana yake ni nini Mtei? Maana ni kwamba hii vita itakuwa katika space, katika anga, kwa sababu kumbuka Israeli na Iran hawezi kukutana, hawashei mpaka mmoja. Sawa, hilo la kwanza. Lakini la pili, kusogea kwa Abraham Lincoln ambao umesema ina zaidi ya ndege 90 za kivita.
90.
Maana ni kwamba hiyo ni vita ya space. Hao wana F-15, 15, 15, hao ukitazama wana drone za Shahed na Intercontinental Ballistic Missile. Sasa kutazama vile vile tension ni kubwa sasa hivi ipo katika maeneo ya Gulf of Hormuz. Kwa sababu pale sasa mtu ambaye atakuwa na ushawishi ndo atakuwa na power katika hii vita, kwa sababu ile ni trade route ambayo inakusaidia kuingia Iran, lakini vile vile kupita katika bahari ya Sham. Lakini vile vile kutazama hii vile vile inatuonyesha namna gani Israel alikuwa anataka kuitambua Somaliland. Umeelewa? Yani mpango wa kuitambua Somaliland ni mpango wa kujiandaa vita dhidi ya Iran kwa kutumia Wahuthi. Kwa sababu lazima tufahamu kwamba Iran amekuwa akitumia proxy. Kuna makundi ambayo yanawasupport, anawasupport Hamas katika eneo la Gaza, anawasupport Hezbollah katika eneo la Lebanoni na wanasupport Houthi. Sasa kabla ili uweze kumfikia Iran, lazima kwanza upambane na Hamas, upambane na Houthi, upambane na Hezbollah. Sawa? Lakini walichofanikiwa Israeli cha kwanza, wamemaliza nguvu Hamas. Wamewapiga takriban miaka miwili. Lakini cha pili, kule Lebanoni wamemuua Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hezbollah, amefariki mwaka 2024. Huyu ni mtu ambaye anatajwa ni political figure Mashariki ya Kati. Lakini vile vile wana mpango wa kwenda kuiangamiza Hezbollah, kundi ambalo lina watu zaidi ya 100,000 wapiganaji. Sasa hoja kubwa sasa hivi, unaweza hivi kuwamaliza Wahuthi? Kwa lazima uweze kuwa na ushawishi kwenye Somaliland, utumie mlango bahari wa El Mandeb ili mwisho wa siku pambane na Wahuthi kutokea Yemen. Kwa sasa hivi Iran anachokifanya cha kwanza amewapa nguvu Wahuthi na wapiganaji wa Hezbollah, kwa sababu vita haitakuwa vita ya msituni, itakuwa ni vita ya anga. Kwa hiyo nao wamepewa silaha. Kwa sasa hivi viongozi wangu Mashariki ya Kati wana hofu. Ndio maana hawa akina Mfalme Salman wanazungumza kwamba wanazungumza na Masoud Pezeshkian, Qatar wanazungumza kwamba sasa kama Iran akishambuliwa, maana ni kwamba vituo vya mafuta vikubwa vya Qatar vinaenda kupigwa, mlango bahari wa Hormuz unaenda kufungwa, lakini zaidi sana zile kambi za Mashariki ya Kati zinaanza kuangamizwa. Sasa Trump anasema kwamba tuingie kwenye deal. Na unafahamu kwamba yani tafsiri ya kupeleka vinu vya kivita maana ni shindikizo la kijeshi. Kwamba kuna mawili, unakaa kwenye meza mazungumzo au unakaa kwenye meza mazungumzo au tunafanya deal, tunaingia negotiation.
Au tupigane.
Asa deal yenyewe ni deal yenyewe Trump anataka nini? Trump anachotaka yeye, cha kwanza anataka wale wafungwa ambao wamekamatwa 800, anataka kwamba waachiwe wasinyongwe.
Waachiwe.
Hilo la pili. Lakini la pili, Iran nao wameingia mkataba na Wachina kuhusu kuwauzia mafuta kwa sarafu ya yuan. Na mkataba huo unaanza mwaka huu hapa. Washamuondoa Venezuela, washamaliza naye, bado Iran. Sasa Iran wakiweza sasa hapo maana ni kwamba Iran sasa wanamtisha. Kama tulivyomfanyia mwenzake. Sawa, tutakufanyia na wewe. Sasa Iran wao wanasema kwamba sisi sio Venezuela. China nimeona wanasema, nimeona Xi Jinping anasema kwamba anafuatilia hali ya Mashariki ya Kati. Urusi wamewaambia kuna nchi za Kiarabu wafanyakazi wao ambao kama hawana kazi nyingi za kufanya waondoke. Maana ni kwamba kuna taarifa za kiintelijensia katika eneo la Mashariki ya Kati. Vile vile Trump anathibitisha kwamba leo hii sasa hivi kwamba hivyo vinu vya kivita vipo katika Ghuba ya Uajemi. Kwa sasa dunia nzima imekuwa ikiendelea kufuatilia na kuonya kwamba hii hali ya Mashariki ya Kati inaweza kupelekea mzozo mkubwa zaidi wa kimataifa.
Wa kimataifa. Haya bana, tuandikie maoni kupitia 0683802966. Wakati tukiendelea kuhitimisha hitimisha hili la Trump, mpango wake wa bodi ya amani ya dunia ile, lengo ni kuijenga Gaza, lakini nimeona tumewahi kuzungumza hapa kwamba watu ambao hawataki Gaza.